Msondo. Naona vyeti vinavyoshikwa eh? Hiyo ni itifaki. Sasa ushikaji kuna itifaki. Hivi ni vyeti vya shukurani kutoka JMAT kwenda kwa jeshi la polisi au walimu wetu.
Wa viongozi kwa maana ya ulinzi wa outer perimeter, wa ulinzi wa nje ambao uko kwa ajili ya kuangalia ni namna gani usalama unakuwa kwa kiongozi maalum. Na aliye pale mbele huyo ni afisa itifaki kwa ajili ya kuangalia ni namna gani msafara unafika sehemu gani na waelekee sehemu gani. Tunamuona pale maafisa itifaki ambao ni wa outer perimeter kwa ulinzi wa nje wamesimama mbele ya gari wakiangalia usalama jinsi ulivyo katika uongozi. Aliyeshuka pale ni bodyguard kwa maana mlinzi wa kiongozi akiangalia nyuzi 360 kwa maana ya usalama, na kisha akafungua mlango ili kiongozi aweze kutoka katika ulinzi ambao uko sahihi zaidi. Kiongozi maalum amewasili na akisubiriwa na mwenyeji kwa maana huyu anayempokea. Msafara unaendelea. Msafara unaendelea. Walio nyuma hapo ni wa nyuma yake kabisa upande wa kushoto ni mlinzi kwa maana ya bodyguard, wakipeana utambulisho mfupi kwa maana ya salamu. Hapo msafara unaendelea. Tunaona hapo wamefika katika sehemu ambapo ndugu mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona ni jinsi gani wale ulinzi wa nje kwa maana ya outer perimeter wakijaribu kuzuia tukio ambalo lilikuwa likitokea kwa mmoja wa mwana JMAT au mwanajumuiya alipokuwa akijaribu kutaka kuattack uongozi pale.
Tulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Haya, nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Leo nasema nini mama? Nani kakudhulumu? Waziri. Upo waziri? Hebu msikilize huyo. Sikilize huyo.
Na walio mbele ya kiongozi kwa maana mgeni rasmi walikuwa wakijaribu kulinda ulinzi wa kiongozi maalum kwa maana VIP, kwa maana VIP protection ikitokea hapo, na msafara unaondoka sasa moja kwa moja mpaka kuelekea kwenye gari maalum la VIP kwa ili aweze kuondoka. Msafara unaondoka na tunaona ulinzi wa outer perimeter wanavyojitahidi kuondoka kwa ajili ya kudhibiti ulinzi. Asanteni sana, na huo ndio ulikuwa ni VIP protection kwa maana, na pia tunawashukuru walimu wetu wakufunzi kwa kutufundisha.